Uamuzi huo wa wananchi kuomba kujengewa kituo cha afya cha serikali umekuja kufuatia madai ya unyanyasaji unaofanywa na kituo cha afya cha Misheni kilichopo hivi sasa, ikiwemo wagonjwa kutoza gharama kubwa za matibabu huku wanaoshindwa kuzimudu wakifanyishwa vibarua kufidia madeni yao.
Bei zilizopo pale, bei zile kwa kweli sio rafiki. Si hilo tu, bado kuna watoto wachanga kati ya miaka 0 mwaka mmoja, 0 mpaka miaka 5. Hawa watoto wachanga gharama zao hushughulikiwa na serikali, lakini cha ajabu ni kwamba watoto hawa wanagharamishwa gharama.
Suluhu ilikuwa ni sisi tujitoe tu kama tulivyokuwa tumeazimia, tuchatue tofali ndani ya kata hii tupambanishe, ili kuwe na kituo cha afya cha serikali na kituo cha afya cha misheni.
Bi Lucia Ntenga, msimamizi wa kituo cha afya Mkulwe kilichopo chini ya kanisa Katoliki, ili kujibu malalamiko ya wananchi, amesema hajapewa mamlaka ya kuzungumzia jambo hilo, lakini mganga mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Heri Kagya amethibitisha tuhuma hizo na kusema
Malalamiko tofauti tofauti ya kuhusu huduma, kuhusu gharama, na kweli tumeanza kuyafanyia kazi. Tumeunda timu ya kwenda kuchunguza masuala yote hayo na kuona uhalisia wake.
Wakazi wa Mkulwe wamedai kuwa tayari wamekwisha tenga eneo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya na kuandaa matofali na mawe, lakini serikali imeagiza kusitisha mara moja mradi huo, ambapo Dr. Kagya amelitolea majibu na kusema
Kituo kinachokuwa proposed kujengwa lazima tupewe taarifa ili tuweze kushauri ipasavyo. Kwa hiyo sio kwamba tunakataza, hapana, ni utaratibu tu wa kawaida.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.